Na moja kwa moja mie na kunjua jamvi hili na taarifa kuwa shughuli za usafiri zilitatizika katika barabara kuu kutoka Busia kuelekea Mumias baada ya wananchi kufunga barabara hiyo wakishiriki maandamano huku wakiteketeza vitanda, viti na vifaa muhimu ndani ya nyumba ya OCS wa Matungu wakitaka apewe uhamisho. Kwa mengi zaidi, mpenzi mtazamaji, huyu hapa mwanahabari wetu Dan Dunde na Bwayo.
Hii ni baada ya wananchi kufunga barabara hiyo na kushiriki kwenye maandamano wakiteketeza vibanda vya wafanyabiashara na hata kuingia kwenye nyumba ya OCS wa eneo hilo la Matungu wakitaka apewe uhamisho. Tukio hili ni baada ya majambazi waliojihami kwa bunduki kuvamia eneo hilo jana usiku na kumuua mfanyabiashara mmoja na kuvunja maduka pamoja na kuiba.
Biashara wetu hapa alipigwa risasi akauawa. Yeye akiuawa, polisi walikuwa hapa kama wanakula mahindi, si ni ukweli? Number two, after kuua hapa wameenda paka Ejinja wameiba pa. Sisi tunauliza hivi, sikia, sisi tunauliza hivi, kama tuko na nyamaza nyamaza. Sisi tunauliza hivi, hapa Matungu tuko na chief, tuko na OCS, tuko na viongozi wengine, si ndio? Itakuwaje vitu zinafanyika na watuelezi? Hakuna kiongozi hata mmoja amefika hapa.
Polisi wamekuwa na wakati mgumu kukabiliana na waandamanaji hao waliowasha moto na kufunga barabara ya Matungu kuelekea Busia. Wamelalamikia kusorota kwa usalama wakitaka baadhi ya maafisa wa polisi kuondolewa. Hata hivyo, kamishina wa kaunti ya Kakamega Meru Mwangi, kaimu kamanda wa polisi kaunti ya Kakamega Daniel Mkumbu.
Insecurity sana. Mang'ombe zetu zimeibwa, kuku hatulali kwa manyumba. Angalia jana wameiba, wameua mfanya biashara hapa. Hatutakubali hapa. Alafu governor tuzimia taa. Matungu tuko kwa giza wiki 2. Hii wizi inatokana na hiyo light.
Ni Hamisi Ismail. Mimi nasema governor washe taa. Tai wake, tai lizima wiki 2, tai waki. Polisi kazi yao ni kushika watu wa pombe na kuchukua mama wetu. Hawajui kazi. Tafadhali, wamama wetu wanachukuliwa na polisi. OCS must go.
Niko na huzuni sana na hii security yetu ya Matungu, kwa sababu mara ya kwanza sisi tulifanya maandamano ya chief, lori yake chief alikuwa anabeba ng'ombe huku Matungu akipeleka Butere kuuza. Tulifanya maandamano, OCS akatutishia akasema atatupoteza sisi.
Walifika na kuwatuliza japo wakisisitiza ni sharti OCS huyo aweze kupewa uhamisho.
Chali, jana jioni kitu saa 2 watu walivamia kwake wakampiga na wakamuiba na wakamuua, na maskari walikuwa. OCS ako, huyo mama ako, wakijua mahali pombe iko wanajua, mahali wezi wako wadogo wadogo wa kuku wanajua. Inakuwaje wezi wa bunduki hawajui? Asubuhi tumeamka kuandamana, wamepiga wawili wetu marisasi, wamepiga wawili wetu marisasi, wako Matungu. Hii ni haki kweli? Hiyo ni haki? Sisi tukiandamana tunaruhusiwa kupigwa risasi na OCS? Tuko na machungu.
Hata hivyo, magari ya uchukuzi na yale ya kubeba ama ya kibinafsi yaliporwa kupindukia. Kutoka eneo bunge la Matungu, kaunti ya Kakamega, naitwa Dan Ndunde.